Wanandoa wamekutwa wakiwa wamekufa katika mji wa Kiambu nchini Kenya baada ya kile kinachodaiwa kuwa ni tukio la kuua na kujiua. Mwili wa mfanyabiashara wa vifaa vya magari mwenye miaka 42 Jonathan Mukundi Gachunga alikutwa pamoja na mwili wa mkewe Philomena Njeri masaa kadhaa baada ya tukio hilo kutokea. Chanzo cha tukio hilo bado hakijafahamika. Marafiki waliomuona Gachunga masaa kadhaa kabla wamedai kuwa alikuwa mchangamfu. Gachunga alikuwa mmiliki wa silaha yenye leseni na alikuwa na duka lake Industrial Area, Nairobi. Mkewe alikuwa akifanya kazi kwenye duka hilo. Anadaiwa kumpiga risasi tatu mkewe Jumanne hii kabla ya kujipiga mwenyewe. Miili ya wawili hao ilikutwa ndani ya chumba chao kilichokuwa kimefungwa kwa ndani na kisha kupelekwa mochwari. Tovuti ya The Star ya nchini Kenya imedai kuwa tukio hilo limefanya idadi ya watu waliojiua nchini Kenya kuwa 600 ndani ya miezi 4.